Alcohol imeanza muda mrefu kabla hata ya binadamu kujua kuitambua.
Sana. Mm.
Ilikuwepo baadhi ya wanyama, ndege walikuwa wanapiga mtungi kitambo hiyo.
Mm.
Hapo kilichokuja kufanya binadamu aligundua gundua tu baadhi ya vitu. Lakini kipindi cha Middle Ages, zama za kati, medieval times, kulikuwa kuna kitu kabla ya chemistry inaitwa alchemy. Alchemy ilikuwa ni aina ya sayansi kwamba wanajaribu kubadilisha base metals, kuzipurify, mature them, yani wanajaribu kucheza na chemicals na vitu kama hivyo na mabezi na kutengeneza vitu mbalimbali, lakini kupata vikiwa kwenye form iliyo more purified, sawa
Mhm. Mhm. Katika hali bora kabisa.
zaidi.
Nzuri zaidi.
Sasa kwenye hiyo alchemy walienda ndo wakaja wakakutana hadi kwenye mambo ya distillation. Kumbuka nasema alchemy ni forerunner au ni mtangulizi wa chemistry, sawa eh?
Aha. Sawa.
Wakakutana na process ya distillation
Mm.
ambayo ikasaidia pia kutengeneza alcohol vizuri.
Sawa.
Unapofanya distillation ni sawa na unachemsha ngano na nini na nini, baadaye unapooza maji, mvuke ule unakuja kupata kinywaji pure kabisa kama unavyotengeneza gongo
Ndio. Sahihi kabisa.
Mm.
Unachemsha kitu huku kinatengeneza mvuke, unapita sehemu fulani, unapozwa, yanakuwa kimiminika
Mhm. Mvuke. Mhm.
tena, yani spirit.
kikiwa katika
Sasa
ehe.
Mm.
ndio maana inaitwa spirit essence, yani purified, kitu kilichokuwa purified kutokana na vitu ambavyo haviko purified.
Mhm. Mm.
Mhm.
Wine sijui nini huko, chochote wanatengeneza kutokana na process ya distillation kwenye alchemy.
Ndio.
Na mtu anayefanya mambo ya alchemy anaitwa alchemist.
Mhm.
Sawa.
Sawa.
Sasa wakati
Na kabla hujaendelea, mchakato huo huo pia ndio ambao unatumika na watengeneza gongo.
ndio huo mambo ya distillation.
Mm.
Sawa.
Sawa, kutengeneza spirit. Sasa ulishawahi kujiuliza kwanza jina alcohol limetokana na nini?
Sijawahi kufuatilia.
Etymology yake, so study ya origin of words, inasema ni neno lina origin ya Uarabuni kutokana na kitu kinaitwa alcohol
Aha. Okay.
au kohul, maana spirit.
Mhm.
Wengine wanasema demon eating spirits, yani spirits zinakula roho.
Mhm.
Kwa hiyo kwenye upande wa kiroho sasa.
Sawa.
Sasa spirits, kwa nini pombe inaitwa spirit? Kwa nini pombe inaitwa gin?
Mhm.
Spirits, jin, majini.
Mm.
Unaona ambapo mtu anakuwaje drunk?
Yeah.
Mtu analewaje? Wanasema sasa hii spiritual alchemy,
Mm. Mhm.
Mm.
kiroho, hata mwili wa binadamu, roho actually, roho ya binadamu nayo inapitia process ya distillation kipindi cha maisha, kipindi ambayo roho iko duniani.
Mhm.
Mateso, majaribu yote unayopitia maishani yanaifanya roho yako kuwa purified, kwa achieve wanasema higher state of transformation.
Mhm.
Now, kitu ambacho alcohol inafanya ni kuinduce, ni kukupa wewe higher state of transformation kwa muda mfupi, lakini uongo, kwa sababu roho inaweza ikapata hiyo higher state of transformation kwa njia sahihi, njia mbadala. Mfano watu wanafanya meditation,
Mm.
Mhm.
wenye watu wanafanya yoga na vitu kama hivyo. Lakini unapotumia alcohol ina induce higher state of transformation ambayo sio ile yenyewe, sio spiritual. Hii ni spiritual ya tofauti.
Mhm.
Unapokunywa pombe, when you take alcohol, wanasema alcohol ina tend kulower your vibrations, your frequencies.
Mhm.
Kama your frequencies, sisi body zetu zimeumbwa na energy, zimeumbwa na frequency, wavelengths.
Mhm.
Sasa frequencies zikiwa lowered, ina maana tuko exposed kwa maroho mengine hayo yanaitwa my demons, sasa spirit eating demons, kuchukua nafasi ya roho zilizo ndani yetu.
Mhm. Mhm.
Umeelewa? Maana yake tumetoa ulinzi au tumeshuka kwenye frequencies ambazo zingetuunganisha na frequencies za juu za higher spiritual realms.
Mhm.
Umenielewa bwana? Kwa maana mengine, mtu anapokunywa pombe mpaka ana blackout, anafika sehemu asahau kitu. In alchemy, that mtu amekuwa possessed, kwa maana ya kwamba ameruhusu external spirits, maroho ya nje kumwingilia.
Sasa ngoja twende taratibu Sukuma.
Naam.
Unachotaka kusema ni kwamba mtu anapolewa pombe inakuwa ameingiliwa na roho zingine ndo zinafanya alewe.
Yes. Sio zinafanya, na ndio maana hata akiamka asubuhi ukimuuliza jana ilikuwaje, anakuambia sikumbuki, because he was not him.
Ni kweli? Kwa sababu gani nauliza hivyo?
Ndio.
Kuna, unajua ethanol kwenye pombe.
Ndio, ni alcohol pia.
Ethanol anasema kazi yake inakwenda kuzuia shughuli za neurotransmitters, mifumo ya mawasiliano ya seli za neva.
Kisayansi zaidi.
Sasa ethanol ikienda kwenye ubongo kwa mfano, inaenda kulemaza kwa sababu mwili wetu una mifumo ya mawasiliano. Ndio maana ukikanyaga moto
Unahisi unapata taarifa umekanyaga moto.
taarifa haraka sana unaruka. Sasa
Na hizo mifumo inafanya kazi kama vipi? Through electromagnetic fields.
sawa. Sasa ukinywa pombe ambayo ina kemikali ya ethanol inakwenda kucheza na mifumo ya neva za mawasiliano.
That means ina interfere with your electromagnetic fields.
Ndio maana unaona mtu akilewa pombe ni rahisi kulala.
So when umeinterfere na electromagnetic aura inayokulinda, umeruhusu nini? External forces, external spirits kuweza kuingia wewe, and they take refuge. That is, and wana take a ride in your body. That is why you don't remember what happened actually. Hiyo ni excessive consumption.
Sasa hili ni swala la imani.
Ni swala ambalo liko historically.
Okay.
Scholars and na wataalamu wa mambo wamesoma na kukwambia na kushuhudia.
Sasa
And that is why. Kwa nini umeona vitabu vingi vya dini vinakataza watu kutumia alcohol?
Sawa.
Tufanyeje?
Tufanyaje tena?
Tunaenda weekend, nataka neno lako.
Mimi nimekupa tu hiyo taarifa. Kwanza jiulize kwa nini alcohol inatokana na alcohol, maana yake spirits. Kwa nini pombe zinaitwa spirits na gins?
Asante. Tukutane Jumatatu, uwe na weekend njema. Bye bye.
What is
TikTok, Capital E.